Naitwa Casto Dickson, unaweza kuniita Mwananchi, ni TV personality. Leo niko hapa kuelezea vitu vyangu 10 ambavyo ni ngumu sana mimi kuvikwepa, yani lazima tu nivifanye. Cha kwanza of course unajua itakuwa ni simu. Simu kwa sababu ndo inatengeneza connection zote, nani kafanya nini, lakini na wewe unataka kuambia nini kuhusiana na kile ambacho unakifanya ili maisha mengine pia yaweze kuendelea. Yeah, lakini kwenye simu kikubwa ambacho napenda napenda sana kutumia iPhone kwa sababu ya security. Kitu cha pili bana, kiukweli kabisa, mimi siwezi kutoka home bila saa kwa sababu ya kuzingatia muda. Kama uko serious na biashara, uko serious na kazi, lazima uta deal sana na kitu kinaitwa saa. Kwa hiyo mimi nishai kurudi nyumbani kwa sababu tu nimesahau kuvaa saa. Kitu changu cha tatu kiukweli kabisa, ni sio muongo, ambacho siwezi kabisa kuacha kufanya katika vitu vyangu 10. Siwezi kutoka straight kutoka ofisini au kwenye mishe yangu nikanyoosha moja kwa moja mpaka nyumbani. Hiyo ninaongea uongo. Yaani kuna vikao vyetu vile. Vile vikao pendwa. Tuseme tu ukweli, vibia viwili vitatu vya baridi. In short, sehemu ya kitu changu cha tatu ni hicho, ni bia, lakini sio kwenye kiwango ambacho kimezidi. Kitu cha nne ambacho Casto Dickson ama Mwananchi ama Mzee Vizuri ambacho navikubali katika vitu 10 ni, na obvious lazima niseme kazi. Kwa nini niseme kazi? Niseme kazi kwa sababu serikali ya sasa hivi yenyewe inasema tufanye kazi, haijalishi umeajiriwa ama umejiajiri. Kitu changu cha tano bwana ni kinafurahisha sana. Mimi kama ulikuwa ufahamu, mimi nimewahi kula ada kwa sababu ya viatu. Brand kubwa kubwa kama hizi za Puma, Adidas, Nike. Hata ukipita kwenye Instagram yangu utaona ni chizi viatu kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo ukitaka kuniloga tu, unataka kunitongoza, nunua kiatu mama. Kitu namba 6 ambacho katika vitu vya Casto Dickson kwenye vitu 10, mimi napenda ndinga kali. Yaani napenda ndinga kali kiasi kwamba nilifikia mahali nikauza magari yangu yote ambayo natumia kwa sababu hayakuwa ni magari ambayo nina dream nayo. Kitu changu cha 7, usinikaribishe kwako ukapika wali. Siwezi kula kabisa kabisa. Ni aina ya mtu ambaye anapenda kula vyakula vikavu. Yaani hicho ndo kitu ambacho mimi napenda sana. Mimi kila mwanamke ambaye nikidate naye ikawa serious, kuna kitu lazima nikinotice kwake. Ukifuatilia sana kwenye Instagram au kwenye maisha yangu ambapo unanijua, utaona tu aina ya wanawake nilio date nao na utaona namna gani ambavyo nilikuwa niko proud na vile vitu ambavyo wao wanafanya. Kitu cha 9 katika vitu 10 ambavyo mimi siwezi kuishi bila hivyo vitu ni kuhusiana na swala zima la perfume na body spray. Mimi ni mlemavu wa body spray. Napita kwenye huo huo upande. Yaani perfume mimi. Tunamaliza mchongo wetu wa kwenye vitu vyangu 10 ambavyo ulikuwa unataka kuvifahamu kuhusiana na Casto Dickson ambaye ni TV personality. Nimekuelezea cha kwanza mpaka cha 9. Cha 10 nikimalizie tu, ni jambo rahisi sana. I'm the master of the distance relationship market. Hizo ndo zangu 10. Casto Dickson, TV personality.